Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumuna na kanyanyazi, Katonda murungi, obude bwona. Wazo letu la leo, undugu oburumuna, undugu oburumuna. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 12 mstari wa 50. Tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Wapendwa katika Kristo, mwalimu wa Kiyahudi aliwauliza wanafunzi, utajuaje kwamba mwanga umetoweka na giza limeingia, imeanza kuwa usiku? Mwanafunzi mmoja akainua mkono akasema, unaposhindwa kutofautisha kati ya kondoo na mbuzi, jua giza limeingia. Mwalimu hakuridhika na hilo jibu. Mwanafunzi mwingine akainua mkono akasema, unaposhindwa kutofautisha kati ya mtini na mzabibu, jua kwamba giza limeingia. Mwalimu hakuridhika. Wakamuuliza jibu ni nini? Akasema, unapomuona mtu ukashindwa kutambua kwamba huyu ni ndugu yangu, giza limeingia katika maisha. Hii inatuleta kwenye somo letu la leo. Yesu aliposema, ndugu zangu, umbu zangu, maumbu wangu, mama yangu ni wale wanaotimiza mapenzi ya Mungu. Kwa kusema hivyo akumdhalilisha mama yake, kwa sababu mama yake katika Agano Jipya alikuwa wa kwanza kutimiza mapenzi ya Mungu aliposema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba mwanga wa kweli si jua linapotokea, bali ni upendo unapotawala. Upendo unapotawala, hapo kuna mwanga. Mtu huishi gizani hata mchana ikiwa aoni ubinadamu na undugu katika uso wa mwingine. Niliwahi kuona gari lina maneno limeandikwa. Unajua magari yanahubiri, kuna uinjilishaji katika magari. Niliona daradara ina maneno haya: watu ni wengi, binadamu ni wachache. Watu ni wengi, binadamu ni wachache. Sasa mtu anapokosa ubinadamu, tunasoma kitabu cha kwanza, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 2 mstari wa 9. Yeye asemaye kwamba yumo katika nuru naye anachukia ndugu yake, yeye yu katika giza hata sasa. Kwa hiyo palipo na chuki kuna giza, palipo na chuki ni usiku. Mtakatifu Augustino alisema, mtu huwezi kusema unatembea katika nuru ikiwa moyo wako umejaa chuki kwa ndugu yako. Fungua macho muone kwamba huyu ni ndugu yangu. Undugu si nadharia ya kijamii tu, bali ni kipimo cha mwanga wa kiroho ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wa kila mtu. Watanzania tumezoea kuitana ndugu. Undugu huu si wa kawaida, una mizizi yake katika ubaba wa Mungu. Tunasali Baba yetu uliye mbinguni. Tuko katika ubabu wa Adamu na ubibi wa Eva. Tukiangalia undugu kwa jicho la Biblia na mapokeo ya Kanisa Katoliki, kuna aina nne za undugu. Kwanza ni undugu wa damu. Naomba tuseme undugu wa damu.
Undugu wa damu.
Waya tuna msemo unasema ubwamba bunuka. Ubwamba bunuka. Yaani damu inanuka. Unaweza ukakutana na mtu baada ya kutambulishana na kuelezana unakuta ni ndugu yako. Yaani mna uhusiano, si babu yake na babu yake walikuwa ni ndugu. Au unasema kumbe ndo maana nimekuchangamkia, ndo maana umenichangamkia. Ubwamba bunuka. Mwambie jirani yako ubwamba bunuka. Huu ni ndugu wa kuzaliwa, ndugu wa toka nitoke, ndugu wa damu. Ndo tunauona undugu kati ya Esau na Yakobo. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 24 hadi wa 26. Esau na Yakobo walikuwa ndugu. Mtakatifu Augustina alisema, mtu hujifunza kumpenda jirani kwa kumpenda kwanza ndugu wa nyumbani kwake. Undugu wa damu ni shule ya mapema ya upendo, na hakuna anayemchagua ndugu. Unajua, tunajifunza kupenda kwa kupenda. Unapozaliwa unakuta kuna ndugu yako unamuona kila siku. Tunajifunza kutambaa kwa kutambaa, tunajifunza kusimama kwa kusimama, tunajifunza kutembea kwa kutembea. Kwa hiyo unajifunza kumpenda ndugu yako, ukumchagua, lakini unampenda. Na waya tuna methali nyingine ambayo sio nzuri sana, inasema murumuna wa kuigisa ebura, mnyanya wa kuigisa ezoka. Kila unachokitafuta na ndugu wa damu, wakati mwingine ukipati, anakipata anakificha, lakini unachokitafuta na rafiki unakiona. Kwa hiyo lazima kuondoa uhasama kati ya ndugu. Papa Benedict wa 16 aliwahi kusema, undugu wa damu ni kumbukumbu ya kwamba hatukujiumba wenyewe, tumepewa maisha pamoja, tuishi pamoja na tuheshimiane. Kwa hiyo ndugu wa damu hawana budi kuishi pamoja. Lakini wakati mwingine jumuiya ndogo ndogo zinakwama kabisa kwa sababu ya uhasama wa ndugu. Unajua jumuiya ndogo ndogo ni kanisa la ujirani, lakini jirani unakuta ni ndugu. Walikuwa na shamba wakagawiana, watoto wa baba mmoja, lakini unakuta jumuiya moja hawawezi kusali pamoja. Ndilo jambo linalokwamisha jumuiya ndogo ndogo huku vijijini. Unakuta kuona uhasama ambao tunaita amaiko, lakini hao majirani ni ndugu wa damu moja. Pili ni ndugu wa kitaifa. Huu ni undugu unaotokana na taifa moja, lugha moja, tamaduni moja. Tuna taifa la Tanzania, sote ni ndugu, lugha yetu ni Kiswahili, tuna tamaduni zinazofanana na Wazanzibari, tuna tamaduni zinazofanana na Watanzania bara. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mstari wa 15, tunasoma hivi: mfalme atakaye muweka juu yako ni lazima atoke kati ya ndugu zako. Yaani mfalme lazima atoke kati ya ndugu zetu, awe Mtanzania, kwa Wakenya awe Mkenya. Huo ni ndugu wa kitaifa. Mtakatifu Tomaso Aquinas anafundisha upendo wa kijamii hujengwa juu ya msingi wa undugu wa kitaifa, ambapo watu hushiriki historia na hatima ya pamoja. Watanzania sote ni ndugu, tunashiriki historia moja, tunashiriki lugha moja, tunashiriki utamaduni unaofanana. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili alisema, utaifa wa kweli unajenga undugu na si chuki. Unakumbatia tofauti kwa misingi ya asili moja ya ubinadamu. Kwa hiyo tofauti haziwezi tukatugawanya, kwa sababu ule undugu ni mkubwa kuliko tofauti zetu. Katika mstari huu wa kufikiri, wahenga wa Afrika walisema, ndugu ni yule anayelia nawe taifa linapoumia. Tatu ni undugu wa kifamilia. Huu ni undugu wa familia pana, extended family. Naomba tuseme extended family. Kama vile kati ya Abrahamu na Lutu waliokuwa binamu, lakini Abrahamu alimuita Lutu ndugu yangu, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 8. Tunasoma, tafadhali pasiwe na ugomvi kati yangu na wewe, kwa maana sisi tu ndugu. Kwa hiyo katika familia pana pasiwepo na ugomvi. Lakini mnapoanza kuwa na mashindano, watoto wake wamesoma, hawa hawajasoma, mashindano yanapoanza, amenunua nguo mpya, mimi sijanunua. Mashindano, vitu vidogo vidogo, hapo familia pana inavurugika. Na panapokosa kutembeleana, undugu unavurugika. Obuzaire kaguru, yaani mahusiano ya kifamilia ni kutembeleana. Naomba tuseme obuzaire kaguru, obuzaire kaguru, yaani kutembeleana katika shida, kutembeleana katika magonjwa, kutembeleana katika misiba. Na ndio maana utaona watu wanaomboleza, lakini wengine ni kama wanapeana vidonge. Alikuwa na mgonjwa labda ukaenda kumsaidia. Kwa hiyo wanapokuja kwenye maombolezo mwingine anatoka, lakini ni kupeana vidonge tu. Oh.
Ukanaga mkanagiro murwaire. Sasa inakuwa ni kupeana kwa sababu obuzaire kaguru. Askofu Fulton Sheen alisema familia ni mahali ambapo undugu huanza kabla ya dunia kufahamu. Ni seminari ya kwanza ya huruma na uvumilivu. Kupendana tunajifunza kwanza kwenye familia. Kusameana tunajifunza kwanza kwenye familia. Nne ni undugu wa kiroho. Huu ni undugu wa juu zaidi unaotokana na kutimiza mapenzi ya Mungu. Tunakuwa ndugu kwa sababu tunatimiza mapenzi ya Mungu, na Mungu ametupatia amri ya kupendana. Kwa hiyo undugu wa kiroho, sote ni ndugu. Kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema kuwa ndugu zake ni wale wanaotimiza mapenzi ya Mungu. Undugu huu wa aina hii una aina mbili: undugu wa kipekee na undugu wa kijumla. Undugu wa kipekee uko hivi: Wakristo ni ndugu kwa sababu wanafuata dini ya Kikristo. Waislamu ni ndugu kwa sababu wanafuata dini ya Kiislamu. Huu ni undugu wa kipekee. Lakini katika undugu wa kiroho kuna undugu wa kijumla ambapo tuna baba mmoja. Ndio maana tunasali Baba yetu uliye mbinguni. Ni baba yetu. Uwe mnene, uwe mwembamba, ni baba yetu. Uwe tajiri, uwe maskini, ni baba yetu. Kuna maskini alimtembelea tajiri, alikuwa amevaa mavazi sio mazuri sana. Akasema naomba chakula. Tajiri akamletea chakula pale barazani. Akasema tusali. Haya, tusali baba yetu kabla ya kula. Tajiri akasema baba yetu. Maskini akasema baba yako. Akasema mimi nasema baba yetu, tuseme baba yetu. Akasema hapana, baba yako. Sasa kwa nini unasema hivyo? Akasema angekuwa ni baba yetu ungenipeleka mezani. Sio hapa hapa. Ungepeleka tukara pamoja huko. Kwa hiyo huo ni undugu, ni undugu wa kijumla kwa sababu ya ubaba wa Mungu. Kuna undugu wa kibinadamu kwa sababu ya ubaba wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kutesana, hakuna kufanyana baya kwa sababu wote ni ndugu. Ndio maana Isaya sura ya 66 mstari wa 5, ndugu zetu waliochukia, inaonyesha hata wale wasiokubaliana bado ni ndugu kwa maana ya asili ya ubinadamu. Mtakatifu Francisco wa Asizi alihubiri, sote ni viumbe vya Baba mmoja, ndugu, na sio tu mwanadamu, bali hata jua, mwezi na wanyama. Wahenga wa Kirumi walisema omnes homines fratres sunt, watu wote ni ndugu. Tukiishi kama ndugu kweli, bila kutafutana, bila kuchukiana, undugu ni zawadi na wito. Maisha ni kutafuta, si kutafutana. Naomba mwambie jirani yako, maisha ni kutafuta, si kutafutana. Mwambie tena, maisha ni kutafuta, si kutafutana. Mbweha alikuta katoto kakondoo kadogo. Mbweha akasema, wewe fujo yako wewe, fujo wewe, una fujo kweli. Akasema wewe ndio unachafua maji huko juu. Akasema si mimi niko chini, nitachafuaje yale yanayotoka juu? Akasema hata hivyo, mwaka uliopita ulinitukana. Kondoo akasema nilikuwa sijazaliwa. Yaani unakuta ni kutafuta, si kutafutana. Maisha ni unakuta ni kutafutana. Maisha ni kutafuta, si kutafutana. Unakuta jambo zuri limetendeka, lakini mtu anatafuta kasoro. Ni jambo zuri limetendeka, lakini anatafuta kasoro. Ni harusi imetendeka, lakini anatafuta kasoro. Kuna watu hawakushiba, lakini wamechelewa. Yaani kila kinachotendeka yeye anatafuta kasoro basi. Sasa hatuwezi kujenga undugu kwa kutafuta kasoro. Abeli, Kaini alimuua Habeli. Kaini. Na alipoulizwa akasema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Hapana, we ni mlinzi wa ndugu yako. Ajuna kanyonya ajuna kakyarara. Anayemsaidia Ndege anamsaidia akiwa bado na uwezo wa kuruka. Kwa hiyo nawaomba tuishi kama ndugu. Wale wanasema eishemo kiurukimo, eishemo kiurukimo. Yaani watoto wa baba mmoja wanakula sahani moja, na sisi ni watoto wa baba mmoja. Unakuta harusi na sherehe zinatendeka, lakini ndugu hawezi wakala sahani moja. Tunasema familia inayosali pamoja huishi pamoja, lakini ndugu wanaokula pamoja huishi pamoja. Mwambie jirani yako, ndugu wanaokula pamoja huishi pamoja. Mkianza kushindwa kula pamoja, mambo yanaanza kuharibika. Lakini ndugu wanaosali pamoja hudumu pamoja. Mimi naongezea mengine, ndugu wanaocheka pamoja hudumu pamoja. Mwambie jirani yako, ndugu wanaocheka pamoja hudumu pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.